He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. Mungu anakuongoza katika utulivu. Huwezi kukua wewe umezaliwa mara ya pili, una mchungaji na wewe ndio unajuanga kuku ya jirani iliwika saa ngapi. Wewe ndio unajua yule jirani yako mlevi alipika saa ngapi. Wakati wamezozana na bibi yake, wewe ndio unajua stori zote. Yaani wewe mchana unapata kwamba unajua stori zote za hiyo plot, maana ulalangi. Sasa wewe tofauti na mrogi ni gani? Kwa sababu warogi wanafanya kazi usiku ya kutembea kwa manyumba za watu, kufuga watu. Kuna wale wanaitangwa night raiders ama night runners, wale wanakimbianga usiku. Sasa wewe na mrogi tofauti yako ni vile hujakimbia bila nguo usiku, lakini ukweli ya kwamba maisha yako akikosa kulala, wewe pia haukulala. Mungu atuondolee hiyo katika jina la Yesu. Sema roho ya kuhangaika, fire in the name of Jesus. Na ulalapo hautaogopa, maana usingizi wako utakuwa mtamu. Sema usingizi wangu utakuwa mtamu. Huwezi kukua kama mrogi. Mrogi anakimbia bila nguo na wewe huna nguo kwa kitanda yako ulali. Proverbs chapter 3 verse 24. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Ninakuombea mapepo ya kukosa pesa, mapepo ya kukosana kwa nyumba ishindwe, ulale vizuri. Maana watu wengine wameolewa na wazee wengine kama kasenge. Unaona kasenge vile kana kanyanganga mbuzi. Huwezi lala. Mzee anaingia hapo, unaona mimi niko na stress na unalala. Eh? Eh? Mama fulani, unanichukua aje? Anamwambia baba fulani, si wacha nilale na kuombea Mungu. Unaniombea nini? Ndoto za kutisha ziondoke katika maisha yako. Yaani Biblia inasema ulalapo hautaona hofu kwa sababu ya mandoto mabaya, kulaliwa na mashetani, kunyongwa na mapepo, kuota ukianguka kwa mashimo. Kuanzia siku ya leo, sema amen. Usingizi utakuwa, sema sweet. Sema sweet.
Sweet.
Sema sweet. Kuna watu wanakuwa na bitter sleep. Unalala, hey, by saa 6:30, ai, unaamuka unaenda kwa balcony unasimama. Unashinda watu wanalalanga wakifanya nini? Kuna lalangwa aje? Au usingizi hakuna. Na kuna watu wengine, kuna wale yangu na mzee mwenye anakunywa pombe, anakujanga saa 6 hapo. Saa ile ka usingizi kanataka kukua katamu. Mzee anakuja hapo sasa. Anakusumbua. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema nakataa roho ya kuogopa. Sema usingizi yangu itakuwa tamu.